Mzee Utopolo, Mzee Utopolo, mambo vipi?
Bwana kwema kaka, mimi niko vizuri kama rais wa heke wote Tanzania bwana, mimi niko vizuri kweli kweli shehe. Mwenyezi Mungu ananifanya niendelee kudunda dunda katika viwanja vya KMC Mwenge hapo na uwanja unauitaga Jangwani 5 Square, lakini haka ka Cosmo kanaonekana kako bora kweli kweli.
Mzee Utopolo, tumemshuhudia Buba Jamei ameonyesha kiwango bora sana. Magoli mawili ya Young Africans ni kutoka kwa Buba. Buba, wewe umemtazama vipi?
Kwanza nianze kuupongeza uongozi wa Yanga tangia waanze kufanya sajili zao hawajawahi kufanya umbambamba hata siku moja. Na ndio maana kila mchezaji ambaye yupo Yanga akija unajua ni chuma kweli kweli eh. Kama unavyomwona Buba leo chupu chupu aondoke na mpira wa Golden Nif chuma mbili kaka. Si swala la kitoto kaka. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mchezaji huyu kama kocha ataendelea kumwamini kuelekea michezo husika. Kama unavyoona siku ya Jumapili tutakuwepo pale Ruangwa, siku ya Jumatano tunarudi hapa hapa dhidi ya JKT Tanzania. Kama kocha huyu ataendelea kumwamini, mimi najua atafanya makubwa zaidi ya hapo. Ukisikia kwamba Buba yani ni mtu mmoja na nusu, kwa sababu kuna wachezaji wanaingiaga kwenye huko upande wa pili huko kwa wapiga kelele huko kule kwa upande wale wapiga kelele wanaotema mate mjini wale kule kwa watoto wa Mudi, au unataka nitamke kabisa kwa watoto wa Mudi wapiga kelele wanaotema mate mjini?
Wa pili upi? Pia hao. Unaogopa kuwataja?
Watoto wa Mudi wale watema mate mjini. Sasa kule kuna wachezaji anaingiaga mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne hajapata hata goli, lakini unaona kwa mfano kama nani Buba, mimi mwenyewe kwanza leo tu anaingia anatambulishwa kwenye kikosi, wakasema bwana Buba anakwenda kutambulishwa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Cosmo. Nikasema Buba, hebu ngoja kwanza nimcheki. Kwa kweli nilivyoangalia ile dakika ya kwanza, ya pili na touch ya kwanza, dakika kama ya 4 ya 5 tu watu tunanyanyua kwa hapa, hatujakaa sawa. Dakika kama ya 20 20 25 anagusa touch ya kwanza, pili, ya tatu anaachia kamba. Kwa hiyo jamani, mtu mmoja na nusu. Kwa hiyo namuomba kocha endelee kumwamini. Hii ni FA sasa, namtegemea kwenye ligi kuu Tanzania bara atakuja kufanya balaa, maana kule kuna kiatu cha Golden Nif, kuna wale wanaogombeaga kiatu cha Golden Nif. Kwa hiyo kwenye ligi kuu kule tunamuona Depu mpaka sasa hivi ni mwamba kweli kwenye ligi kuu kule na goli zake 3 na assist kama 4. Kwa hiyo huku kwenye FA tumemwona Buba ana goli lake, ana goli zake 2, wenyewe anakuambia boda boda, tairi za boda boda. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mchezaji huyu namuomba endelee. Unajua mchezaji kujituma mazoezini, unajua ukiona unajituma mazoezini kwamba kocha anakuamini, na ndio maana mpaka sasa hivi kocha ameweza kumwamini kijana huyu kwamba kwenye kikosi cha dhidi ya Cosmo kwamba utakwenda kwanza kwenye kikosi cha 111, kwa hiyo kikosi cha kwanza kama unavyoona kaonyesha mambo kwamba na mimi nimo. Kwa hiyo kocha endelee kuniamini. Kwa hiyo mpaka hapa sasa ameonyesha kwamba mimi sikuja Yanga kuja kuzurula, mimi nimekuja kwa ajili kuja kutetea klabu ya Yanga, nimekuja hapa kuja kutetea kombe la Golden NF. Kama unavyoona makombe ya ligi kuu, mimi bingwa mtetezi, kombe la FA mimi bingwa mtetezi. Kwa hiyo anaonyesha ule uwezo kwamba mimi sikusaini mkataba kuja kuwa msindikizaji wa wachezaji wenzangu, nimekuja kuonyesha ule umwamba nilokuwa nao, yani kitu nilichopewa mguuni.
Simba wanajisifu sana kuwa na sajili nzuri dirisha dogo hili.
Kule kwao kule kwenye sajili unazungumzia dirisha dogo, si ndio hivyo?
Dirisha dogo.
Katika dirisha dogo hili nimemwona yule mchezaji wao yule si Mkongo yule ambaye amecheza dhidi ya nani kile kitimu alichocheza nacho juzi hapa.
Poland.
Sasa sielewi yule mpaka wanakwenda kusema bonge la mchezaji, lakini mimi kwa macho yangu ya nyama ukiona nimevaa miwani mingi waga namchungulia mchezaji huyo watoto wa Modi ambaye ametoka dirisha dogo, amekuja dirisha dogo. Je, wanaosema yamo, lakini nikimwangalia vizuri kwanza inategemeana timu gani aliyokutana nayo, lakini unaona kwenye mechi ile hana hata goli. Unajua ili uweze kumuona mchezaji yuko bora, anatupia, anacheka na nyavu, wanaokotaga wenyewe kunyavu. Sasa wewe mchezaji unakwenda kumsifia, hana hata goli, hana hata assist, utasemaje bonge la mchezaji? Mimi Depu mechi ya kwanza tu hapa chuma mbili, leo kwenye mechi ya pili chuma moja, jumla 3. Leo hii Buba anakwenda mechi ya kwanza chuma mbili. Hao ndio wachezaji unprofessional. Ili mchezaji aonekane professional, wanaokotaga wenyewe kunyavu, na sio kusema eti mtu anazunguka tu na kaptula tu uwanjani unasema bonge la mchezaji. Utasemaje bonge la mchezaji? Sasa huyu Buba huyu namwomba kwenye mechi ya tarehe 1 dhidi ya watoto wa Mudi tutakavovusha maji kule Zanzibar, naomba huyu mwamba aanze, afu watoto tukawaonyeshe kazi. Anaitwa Buba atakwenda kuwapiga kitu kinaitwa Buba, yani unaambia utakufa vibaya huyu mtoto wa Mudi.
Mzee Utopolo. Naona kauli zilikuwa zimeshaanza na tulikuwa tunasema zile ngenga za dabi zilikuwa zimeshaanza mapema. Upande wa Simba baadhi ya mashabiki walionekana kuto kuridhika na mechi kupelekwa kule Zanzibar, lakini bodi ya ligi imeshatangaza mchezo wa dabi utakuwa ni Zanzibar. Nini ambacho unawaambia mashabiki wa mnyama ambao walikuwa hawako tayari kwenda Zanzibar?
Naam, unajua siku zote mwanajeshi wa ukweli achagui kambi, mwanajeshi wa ukweli achagui kituo. Watoto wa Mudi walichokuwa nakitegemea kwa Mkapa, nyie hamjaelewa waandishi wa habari. Mtoto wa Mudi sisi kwenye uwanja Benjamin Mkapa tumecheza mechi moja tu kwenye dhidi ya nani, kwenye wiki ya mwananchi kule. Baada ya hapo sisi tulikuja tukacheza si mechi si fulani fulani hapo kati hapo, Baada ya hapo ule uwanja ndio kafungiwa tukucheza tena. Lakini mtoto wa Mudi kwenye ligi ya mabingwa akacheza mechi tatu pale, kwenye ligi kuu kacheza na shoga yake yule mfunga madishi pale pale, kwa hiyo hesabu kacheza mechi 4. Kwa hiyo sasa mtoto wa Mudi sasa alijua pale Yanga lazima awe mwenyeji. Kwa hiyo Yanga pale hajakanyaga katika uwanja ule. Sasa unajua kuna dua moja waga linasomwa kwamba bwana mnamo tarehe fulani, maana tarehe zilishatajwa kwamba mnamo tarehe 1 mpinzani wangu atakayekuja kucheza hapa naomba aje anase. Unaona balaa hilo sasa. Sasa wanakuja kushtuka, Yanga nao washaipeperusha ile mechi, nani anaenda kunasa hapo? Kwa sababu ukiangalia katikati hapo hakuna mtu anayekwenda kucheza pale zaidi ya mimi na mtoto wa Mudi ya tarehe 1. Sasa wale kama walishasoma dua lao pale, dua lao limefeli na ndio maana wanaweweseka.
Kwa hiyo na nyinyi mliogopa.
Kaka, sasa tunaogopa watoto wa Mudi washenze mambo ya kinyemba. Unajua watoto wa Mudi wewe miaka nyuma nyuma wafuatia watoto wa Mudi. Walikuwa na mambo ya kinyemba na walikuwa wanatubwagia bonge la mvua, na kweli kinyesha mvua baba kwa Mkapa atoki. Ndio maana walikuwa na kauli mbiu kwamba kwa Mkapa atoki mtu. Lakini sisi unaona anacheza jua kali, unaona anapogongwa gongwa kwa Mkapa pale. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi waambieni tuwafikishie taarifa. Bodi ya ligi ishatangaza rasmi kwamba mechi Zanzibar wasipokwenda wakigomea kama ile mechi waliogomaga kwa Mkapa, tunachukua point 3 muhimu. Wafuate protocol na sheria iliyotungwa mwaka 1958 ibara 38 kifungo nywi inasema mwenyeji wa mchezo anachagua uwanja, na sheria ziko wazi shehe. Zinasema kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara, wewe mwenyeji una uwezo wa kuchagua uwanja kwenda kuchezea na unachagua mechi moja, na mzunguko wa pili katika mechi yako unachagua mechi moja kwenda kuchezea popote unapopataka. Sheria hiyo ipo iliyotungwa mwaka 54 ibara 38 kifungo nywi, sheria ipo. Na ndio maana Yanga alivyotangaza uwanja kwenda New Amani, bodi ya ligi haijapinga. Na ndio maana katikati hapa kuna watoto Mudi, unajua ile cha kubanga, maana walienda kuongea na yule nani mwanachama wao yule, sijui nimtaje au nimwache kwanza. Maana pale kulikuwa kuna visingizio kwamba wanasema nani kwenye kipindi hiki cha Ramadhani, maana kwamba mpaka tunapeleka mechi kule kulikuwa zimekuja sababu kwamba pale kutakuwa kuna mashindano ya dua, unaona bana. Sasa kuna wakaongea sijui yule alikuwa ameandaa kwamba yale mashindano yakafanyika pale, wakaongea bana kipindi hiki cha Ramadhani itakuwa kuna kwa hamna mashindano ya Ramadhani ya nani ya dua. Sasa watoto wa Mudi ndio wameenda, lakini Yanga wakamwambia nani bodi ya ligi kwamba mimi mwenyeji ndio nachagua uwanja na sheria iliyotungwa mwaka 1952 ibara 38 kifungo nywi, mwenyeji wa mchezo anachagua uwanja kwenda kucheza, nendeni mkapitia kipengele hicho. Ndio maana watoto wa Mudi wamenasa. Sasa waambie twende tukakanyagie, na tunakanyaga watakufa vibaya mtoto wa Mudi.
Malizie kwa hili mzee Utopolo, klabu ya Simba imekabidhiwa katiba yake na ilikuwa ni kilio cha muda mrefu. Kukabidhiwa kwa Simba katiba, mabadiliko makubwa ndani ya mnyama. Kwenu nyia ya wapi homa?
Homa ipi kaka? Kwa hiyo kwenye swala la Mangungu lile washachana nalo, yule Mudi ataendelea kuendelea na ile timu. Kwa hiyo habari ya kusema Mudi achie ngazi, Mangungu achie ngazi, yule Tiragena achie ngazi, yule Magole achie ngazi, kwa hiyo shakufa tena. Kwa hiyo katiba ipya. Mimi ungeniambia watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wanashinda goli nyingi nyingi kwenye mechi ya tarehe 1, sidhani kama labda, lakini katiba ndio inaocheza kaka. Wabadilishe katiba, sibadilishe nani? Mimi najua Mangungu yule yule, mwenyekiti ndio yule yule, nani mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi ndio yule yule Mudi. Kwa hiyo pale mimi naona ndo yale yale Asha na Ashura, Oscar ndo yule yule. Mimi naona shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Niwaambie wana Yanga, mechi ya Zanzibar tukalikanyage toto la Mudi na tutalidufua. Maana kuna kipigo na kubufua. Sasa tarehe 1 nakwenda kumbufua. Waambie wafuate protocol, twende tukaligaragaze kule na tutaligaragaza kweli kweli kaka. Sasa hivi wanatema mate kama mjamzito ambalo hajapata mimba muda mrefu, sasa hivi anatema mimate. Wanasema tumeoga mjini hatujaenda. Waambie tarehe sasa robo finali yetu, waambie tarehe 1. Baba tarehe 1 mimi na robo finali baba, nitamgaragaza kule Zanzibar. Nitaligonga mpaka lizame baharini kule kaka. Mechi imeisha kaka.
Shukrani sana mzee.
Mechi imeisha kaka.